Yakobo mlango wa kwanza. Ngoja tusome kidogo pale kabla hatujaendelea. Yakobo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 4 anasema, saburi na iwe na kazi kamilifu, pate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Bila kupungukiwa neno. Alafu anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya majaribu mbalimbali. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa lugha nyingine anasema huleta uvumilivu. Neno saburi ni kuleta uvumilivu. Sasa unapoenda kwenye maombi, maombi yanahitaji kitu kinaitwa uvumilivu. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukaomba leo usipewe leo. Kuna vitu unaweza ukaomba sasa hivi na usipewe sasa hivi, vinangoja uvumilivu, vinahitaji uvumilivu katika kusubiri. Inawezekana sio vya leo, ni vya wiki ijayo. Inawezekana sio vya wiki ijayo, ni vya mwezi unaokuja. Sasa kama ni vya mwezi unaokuja, hapa katikati kunahitaji uvumilivu katika kusubiri ulichokiomba. Sasa kama kunahitaji uvumilivu katika kusubiri ulichokiomba, kama ndani hauna roho ya uvumilivu, unaweza ukakata tamaa. Lakini ninaomba jioni ya leo na wewe uongezewe roho ya uvumilivu katika kungoja ulichokiomba kwa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Ibrahimu. Alikuwa na uvumilivu wa hatari ndani yake. Mungu anamwambia, nitakupa watoto kama mchanga wa bahari, ni kama nyota za mbinguni, nitafanya uzao wako uwe. Lakini wakati huo hana mtoto. Lakini cheki, baada ya ahadi zile alichukua miaka 99. Nani ana uvumilivu huo leo? Kuna mtu akiombewa sasa hivi asipoona chochote kimetokea, asema huyu mtumishi hajaja na upako kabisa. Kumbe sio mtumishi hajaja na upako. Kuna kanuni za kujibiwa maombi, na Mungu ni Mungu wa utaratibu. Labda niseme hivi, maombi yangu ya muda mrefu hayawezi kumlazimisha Mungu ajibu saa hiyo hiyo. Elewa hilo neno kwamba naweza nikaomba sana, na nikaomba hata siku 40, nikaomba siku 21, hayawezi kumlazimisha Mungu aliye hai ajibu. Ana wakati. Sijui kama tunaelewana lugha. Habakuki aliomba Mungu aingilie kati vita iliyokuwepo kwenye taifa, haki ilipotea. Mungu anamwambia okay, nimesikia maombi yako, lakini sio ya sasa. Andika njozi hii, ni ya wakati ujao, ni ya majira yajayo. Sijibu haya maombi leo wala kesho, lakini weka kwenye notebook yako kwamba haya maombi nitayajibu majira fulani. Kwa hiyo ndani yako kuna kitu kinaitwa uvumilivu juu ya kungoja ahadi ambazo Mungu ameziweka juu ya maisha yako. Ninaomba Roho mwema, Roho Mtakatifu akujalie subira ndani yako, roho ya uvumilivu katika kungoja vile vinavyokuja. Nami nataka nikutie moyo, viko njiani, havitakawia, vitakuja. Vitakuja kwa muda na vitakuja kwa majira hali ambayo Baba wa mbinguni amekusudia kukujibia maombi yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya uvumilivu. Lakini jambo lingine ambalo tunalipata kwenye maombi, Roho Mtakatifu hutusaidia kushinda uchovu wa kiroho. Roho Mtakatifu hutusaidia neno kushinda uchovu wa kiroho. Uchovu wa kiroho, kuna watu wamechoka.
Luka 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusifanye nini jamani? Wala tusifanye nini jamani? Sasa kuna saa mtu anaomba alafu haoni majibu ya alichokiomba, anafika mahali amechoka. Sasa kuna watu wana uchovu wa kiroho. Ambia, nimeomba sana. Nikutana na dada mmoja juzi juzi tu, ananiambia mtumishi, nimeomba sana. Nini? Nikamwambia tatizo nini? Akasema nina mume haji nyumbani, huu ni mwaka wa 4, nimetoa sadaka, nimeachia maombi yangu ya kila aina, sasa nimefika mahali nimechoka. Sasa nimeomba, nimeenda mpaka sijui alitaja watumishi wakubwa ambao wameenda kwao, na anasema nimeachilia sadaka, nimefanya vile nilivyoweza kufanya, sioni mume akija nyumbani, nimechoka mimi hapa, sioni namna. Na mimi nikamwambia katika kuchoka kwako Roho Mtakatifu akusaidie, akuondolee uchovu, maana muujiza wa mume kuja nyumbani umekaribia. Usichoke, imekupasa kuomba wala usikate tamaa. Tukamaliza kuzungumza, baadaye usiku ananipigia simu, kaniambia mtumishi, huwezi kuamini, yuko njiani anakuja. Nikamuuliza nini kimetokea mpaka anakuja? Akaniambia baba yake mzazi amekufa, kwa hiyo imebidi aje nyumbani. Sasa kuna saa Mungu anamuondoa mtu kwa faida ya kujibu maombi ya mtu. Sasa kuna watu wameomba, wamefika mahali wamechoka, wamefika mahali wamekata tamaa, wamevaliwa na roho ya uchovu ndani yao, wamevaliwa na kukata tamaa ndani yao kwa sababu ya mazingira. Ninaomba katika Roho Mtakatifu, kama na wewe ulikuwa umechoka, jioni ya leo Roho Mtakatifu akuondolee uchovu, na katika kukuondolea huko akujibu maombi yako kwa dakika hii, akujibu maombi yako kwa majira haya, akujibu maombi yako kwa saa hii, ili ikifika jioni na wewe useme asante Baba, nimeuona mkono wako wa ajabu. Roho Mtakatifu tusaidie. Na watu wamechoka. Nini kinakufanya kuchoka? Hujajibiwa, unatafuta uoni, umebisha milango haijafanya nini? Haijafunguka. Mbona nimeomba? Mbona nimefanya jitihada zote? Mbona nimeenda mpaka kwa watumishi, nimepakwa na mafuta, nimefanywa na vile, mbona njia hazifunguki? Unisikilize jioni ya leo, mwenye funguo za majibu yako sio mtumishi yoyote, sio nabii yoyote, sio mtume yoyote, sio pasta yoyote. Mwenye funguo za majibu ya maombi yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukitaka kujibiwa, ng'ang'ana kwake. Utakapong'ang'ana kwake, hiyo milango itafunguliwa, hizo njia zitafunguliwa na utabarikiwa na Mungu aliye hai. Na ninaomba jioni ya leo na wewe Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sawasawa. Nirudie neno sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna saa inafika mahali kwa sababu ya hali ulionayo unataka mapenzi yako yatimizwe. Hata unavyoviomba unaomba kwa ajili ya mapenzi yako, sio kwa ajili ya mapenzi ya Mungu aliye hai.
Kuna saa unasema Mungu, inakuwaje hapa? Hapa tunafanyaje? Unataka mapenzi yako yafanyike zaidi, sio mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya mazingira ulionayo. Mimi ninachotamani Roho Mtakatifu akuongoze sawa sawa katika kusudi la Baba juu ya maisha yako. Kama ni kuomba, omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu wako, akiwa ni kiongozi wako, akupe neema ya kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ili lile ambalo Bwana amekusudia lifanyike juu ya maisha yako jioni ya leo lifanyike kwa utukufu wa Mungu aliye hai, litendeke kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Maana yeye ndiye amekuweka ulipo, yeye ndiye amekuinua, yeye ndiye aliyekufia msalabani, yeye ndiye aliyekuokoa. Na ninachoamini majira yake, saa yake ikifika, mapenzi ya Bwana yatatimizwa juu ya maisha yako. Utamuona Mungu, utaliona kusudi lake likitokea. Hivi ni nini? Ni mbingu zimeamua kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ninaomba jioni ya leo mapenzi ya wanadamu yavunjike, kusudi la Bwana lisimame juu ya maisha yako. Shauri la Bwana lisimame juu ya maisha yako. Shauri la Bwana lisimame juu ya familia yako. Shauri la Bwana lisimame juu ya usharika wa Kengereka. Shauri la Bwana lisimame juu ya waliokombolewa, juu ya ambao wanamtafuta Bwana. Ninaomba shauri la Bwana lisimame jioni ya leo. Mashauri ya wanadamu yabatilishwe. Inawezekana kuna watu wamekusudia mabaya juu ya maisha yako, wamekusudia mabaya juu ya familia yako, juu ya kizazi chako. Naomba jioni ya leo yale mashauri ya wanadamu yabatilishwe na shauri la Mungu wa mbinguni lisimame juu ya maisha yako, na wewe ukamuone Bwana, na wewe ukamuone Mungu akitenda na akifanya. Kama unaamini sema kwa imani, inawezekana. Angalia Zaburi ya 33. Hebu tusome kidogo mstari pale wa Zaburi ya 33. Kuna maneno mazuri sana Daudi anazungumza pale, yatatusaidia. Zaburi ile ya 33 mstari ule wa 9 na wa 10. Zaburi ya 33 mstari wa 9 na wa 10. Hebu rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Sema, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Nataka nikuambie jioni ya leo, shauri la Bwana litasimama. Wapende wasipende, wakubali wasikubali, wakupinge wasikupinge, ninachojua shauri la Baba litasimama. Makusudi ya moyo wake yatasimama vizazi na vizazi. Na wiki hii shauri la Bwana litasimama, litasimama. Anasema yeye alisema ikawa, yeye aliamuru ikasimama. Mimi ninaomba Mungu aliye hai, vile ambavyo havijatokea kwako kuanzia sasa, kwa neno lake na kwa jina la Yesu vikatokee kuanzia sasa. Milango ya baraka ifunguliwe kwako, milango ya upenyo ifunguliwe kwako, kati ya wanaotoka mwezi wa 5, na jina lako liwe limechorwa katika vitanga vya mikono ya Mungu aliye hai. Anapoangalia vidole vyake namna hii, haione familia yako, hawaone watoto wako, haione nyumba yako. Shauri la Bwana juu ya maombi tunayoyaomba hapa lisimame, lisimame, lisimame. Haleluya! Saidia kumpa Yesu makofi ya vigelegele tena. Hayo makofi hayatoshi. Oh, shauri la Bwana litasimama Kengereka, iwe ni mvua, iwe jua, iwe kiangazi, shauri la Bwana litasimama. Hata kama wachawi hawataki, shauri la Bwana litasimama. Haleluya, haleluya! Pe Yesu makofi na vigelegele tena. Shauri litasimama.
Wakati naomba usiku, Mungu alinileta kwenye geti la usharika huu wa Kengereka. Akanipa kuona picha ya mwanamke mmoja yuko getini pale kwenye ulimwengu wa roho, anazuia watu kuja kwenye makusanyiko hapa. Mama yule ni mkali. Akanipitisha kaniambia kwenye geti. Sasa kwenye ulimwengu wa roho manake kwenye lango. Kwenye lango kuna roho ya upinzani. Kuna vita imekaa hapo. Lakini baadaye ananiambia shauri langu litasimama. Afanye atakavyofanya, aloge atakavyologa, apambane atakavyopambana, lakini ninachojua shauri la Bwana litasimama mahali hapa. Kama ni watu kuokolewa wataokolewa, kama ni watu kumjua Bwana watamjua Bwana. Viwango vitaongezeka na vitaendelea kuongezeka. Kama unaamini sema kwa imani inawezekana. Na sio hivyo tu, wamekuwa hata huko nyuma tena, baada ya kushambuliwa sana ndio wameanza kuikimbia madhabahu. Walikuwa wanacheza mpaka na madhabahu, na wengine wamejificha humu ndani. Ni watu wa maombi. Saa nyingine wamevaa sura ya maombi lakini hawajaja kuomba, wamekuja kuharibu, wamekuja kuzuia. Lakini nataka niseme hivi, Mungu alisema ikawa, aliamuru vikasimama. Tunachotamani Mungu asimamishe kila roho ya uharibifu inayopita kwenye lango, isimamishwe, shauri la Bwana liweze kusimama na liweze kutendeka kwa majira yake na kwa wakati wake. Mimi ninachojua, shauri la Bwana litasimama, kusudi la Bwana litasimama. Kilichokusudiwa juu ya maisha yako kinakuja, hakiko mbali. Hata kama unaona vita sasa, anza kuona shauri la Bwana linasimama. Kuna mtu mmoja nasema naye, kuna mtu mmoja naongea naye. Anza kuliona kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Usiwaone wanadamu wala wanaokupiga vita, muone aliye hai. Waambie shauri la Bwana litasimama vizazi na vizazi. Haleluya, haleluya. Kuna saa hutakiwi kuwaona wanadamu, kuna saa hutakiwi kuwaona maadui zako, kuna saa unatakiwa kuliona shauri la Bwana katikati ya hiyo vita. Mungu tuliye naye yu juu ya miungu yote. Mungu tuliye naye ni zaidi ya wachawi walioko Kengereka. Mungu tuliye naye ni zaidi ya nguvu yoyote inayopambana. Haijawahi kushinda nguvu ya adui na haitaka ishinde milele na milele. Ninachojua, tunaye Yesu aliyeingia kaburini na akatoka. Yeye ni mshindi na ataendelea kushinda. Kama unaamini sema kwa imani inawezekana. Kama uko na jirani yako, saidia kumwambia kusudi la Bwana litasimama milele na milele. Shauri la Bwana litasimama. Na jioni ya leo mashauri ya watu yatenguliwe. Makusudi mabaya ambayo watu wamekukusudia, ninaomba kupitia maombi haya, hayo mashauri yakafifishwe, yakaharibiwe, yakang'olewe juu ya kizazi chako, yakang'olewe juu ya watoto wako, yakang'olewe. Zile baraka zilizokusudiwa zikufikie kwa wakati na kwa muda sahihi, maana Mungu anajibu na atajibu. Na ninaomba kujibu na wewe uliyekanyaga hapa jioni hii ya leo, ile neema ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia kwa watu, aiachilie kwako jioni hii ya leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Anayeamini aseme kwa imani inawezekana. Yupo Mungu anakuwazia mema. Lakini jambo lingine, Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi yanayoendana na mapenzi yake. Mungu hujibu maombi yanayoendana na mapenzi yake. Ukipata nafasi kasome Matendo 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 15 pale. Kasome Matendo ya Mitume 12 4 mpaka 15. Naweza kusoma. Mungu anajibu maombi yanayoendana na mapenzi yake. Kinyume chake, maana yake kama hayo maombi hayaendani na mapenzi ya Mungu, hayajibiwi. Sasa pale unakuta kanisa limekusanyika kwa Marko. Huyu alikuwa ndugu. Liko pale kanisa, watu waliookoka hawa. Kitu gani kiliwakusanya pale? Walikusanywa pale kwa sababu Petro alikamatwa na Herode. Halafu Herode alitaka kumwangamiza usiku ule ule mtu anaitwa Petro. Sasa kanisa likaona hakuna namna, lazima tuende kwa Marko tuombe ili Mungu amuokoe Petro na mkono wa Herode. Sio kawaida. Majira haya ni wandugu wangapi mwenzao akipata shida wanakusanyika kumwombea? Wangapi? Hata kukutia moyo tu peke yake. Kanisa likaomba. Tena Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Yaani pale anasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Unajua kuna juhudi, kuna bidii kwenye maombi. Kuna vitu usipoweka juhudi huwezi kuvipata. Unajua Petro alikuwa na masaa 8 mbele yake ya kwenda kukatwa shingo na Herode. Kanisa likasema no, wacha tuingie kwenye maombi. Hii vita sio yetu, hii vita ni ya Bwana. Wacha Bwana apigane wenyewe. Kazi yetu ni kupeleka hii agenda mbele za Mungu aliye hai. Na wapenda hawa wandugu Bwana, walikuwa serious na walimaanisha wanachokitaka kwa Mungu wao. Wakaomba. Yale maombi Bwana, ukiangalia vizuri ni karibia maombi ya masaa 8. Mpendwa, masaa 8 kwenye maombi sio mchezo. Sisi robo saa inatusumbua. Kuna mtu hata dakika 5 zenyewe zinafanya nini? Acha masaa 8. Lisaa linakutesa. Huwezi kukaa hapo. Wenzetu 8 wametembea. Petro yuko gerezani. Mimi napenda sana haya maombi Bwana. Petro yuko gerezani, yuko chini ya ulinzi mkali na amefungwa pale. Akiwa pale katikati, Mungu amesikia maombi ya mitume waliokusanyika kwa Marko, akamtuma malaika katikati ya walinzi. Yaani napendaga hii kitu naipendaga kweli. Katikati ya walinzi malaika akateremka, pap. Walinzi hawamuoni. Kumbe kuna saa Mungu akiamua kukuchomoa katikati ya wachawi waliokuweka katikati ya ulinzi wao, yeye anakuchomoa hapo. Halafu saa anakuchomoa hawakuoni. Halafu jamaa amelala, akatandikwa kwanza ukofi kwenye ubavu wake. Pap, amka. Amka wewe. Jamaa anafikiri anaota. Unajua kuna saa Mungu anafanya vitu mpaka unasema hivi hapa naona kama maono vile. Hivi ni mimi natoka kweli? Hivi ulishawahi kukutana na muujiza mpaka ukasema hivi ni mimi au ni hivi ni mimi? Unaona kama uko kwenye usingizi wa aina fulani. Ndio saa ya wewe kujiliwa, ndio saa ya wewe kuchomolewa, ndio saa ya wewe unatoka. Halo, ni wewe. Malaika ameteremka pwa. Na ninaomba jioni ya leo, sijui mahali uliko mimi, sijui mahali familia yako ilipo, lakini ninamuomba Baba wa mbinguni amtume malaika mmoja leo ateremke katikati ya hapo walikokuweka, katikati ya mazingira walikokuweka. Ninaomba mbingu zifunguke na malaika wako aje akuchomoe katikati yao, katikati yao utatoka katikati yao. Kama uko na jirani yako mwambie katikati yao utatoka. Na ni mwaka huu, na ni mwezi huu, na ni wiki hii, na ni usiku wa leo, na ni sasa hivi.
Unatoka katikati yao. Watabaki midomo wazi, imekuwaje? Watabaki wanashangaa imekuwaje? Hivi ni yule tulikuwa tumemweka katikati? Ni yeye amechomolewa kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote. Ninaomba Mungu aingilie kati vita ulionayo, ashuke katikati. Petro hayuko pale, akapigwa pap, afu akaambiwa we vaa nguo, vaa. Kwa lugha nyingine nini maana yake? Anaambiwa hivi, huduma yako uliokuwa umevuliwa tunarudisha. Ndio hatua ya kwanza, alirudishiwa kwanza huduma yake. Maombi yanarudisha vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyonyang'anywa, maombi yanarudisha. Na ninaomba jioni ya leo, chochote ulichonyang'anywa na adui akakizuia, naomba urudishiwe leo. Baraka zako, kibali chako, huduma yako irudishwe leo, jioni ya leo. Pokea kwa imani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu ana sababu na wewe, ni wewe. Jiulize, kwani jana sisi tulikuwa tumejaa nyumba nzima hapa? Kwa nini leo hatujajaa nyumba nzima? Naweza ukajiuliza hilo swali. Kwa nini ni mimi nimefika hapa? Mungu haangalii wingi wa watu. Mungu anaangalia aliye tayari ili amhudumie. Haleluya. Sasa Petro, hatua ya pili iliyofuata, akaambiwa weka viatu mguuni, utayari. Kuna watu wamenyang'anywa utayari. Walikuwa wanaomba sana, lakini sasa hata ule muda wakiambiwa njoo leo ni siku ya maombi, hawaji tena, wako busy. Njoo, tumebanwa sana, tulitaka kuja lakini tumebanwa sana. Mungu shughuli nyingi. Hiyo mbegu ilianguka katikati ya miiba ikaota, halafu imesongwa songwa. Petro akavaa viatu, alafu yule malaika anamwambiaje? Sasa nifuate, nifuate. Jamaa anashangaa, wanaenda kwenye lango la gereza likafunguka. Ah, huu muujiza jamani. Tuachane na mambo mengine. Muujiza, unaona mlango umefungwa na una makufuli alafu unafunguka, si mchezo. Alafu kuna walinzi. Elewa, gerezani kuna walinzi wa hatari na kuna lindwa, lakini milango inafunguka, wajamaa hawajui kama milango imefunguka. Mungu wangu akiamua kufanya mambo anafanya. Na Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kutenda hata siku moja. Katikati, alafu mlango unafunguka, walinzi wanashangaa, wako na nani zao, wanalinda kitu ambacho hawajui, huku gereza linafunguliwa. Kuna vitu huwezi kuviona ukiwa nje ya ulimwengu wa roho. Sasa kuna mambo ya siri yaliyoko Tanzania hatujayaona, tunahitaji kuyaona. Ni nani atuambie? Roho Mtakatifu. Ndio maana amesema katika wingi wa neema yake ili audhihirishe ukuu wake, audhihirishe neema. Maana yake ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, saa anakufunulia mambo makubwa. Maana yake anaudhihirisha wingi wa neema yake juu ya maisha yako. Kuna vitu anakusemesha, kuna vitu anaongea na wewe vya sirini sana ambavyo wengine hawaambiwi, lakini wewe unaambiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anatupa kujua mambo ya siri. Sasa lazima uende kwenye maombi kutaka kuelewa nini kinapita kwenye familia yako, nini kinapita kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu, niko hapa, ninaomba uniambie, nifunulie jambo hili. Utashangaa ghafla anakubeba katika ulimwengu wa roho, anakuingiza, halafu anakupa neema ya kuiona Tanzania katika ulimwengu wa roho, Kilimanjaro katika ulimwengu wa roho, Hai katika ulimwengu wa roho, Kengereka katika ulimwengu wa roho.
Anakupa dira, anakupa mwelekeo. Anakuambia mwanangu, hapa Kengereka kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna hii vita, kuna hiki kinaendelea. Anakupa neema. Sasa hivi vitu ni vitu vya siri. Kuna saa Mungu anakuambia vitu vya siri sio vya kwenda kusema, ni vya kwako kwanza ushughulike navyo. Kuna vya kusema na ambavyo sio vya kusema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kuna saa Mungu anaongea na wewe juu ya vitu ambavyo si vya kawaida, alafu unapewa neema ya kuvijua. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu pale kunichukua nikamwombee mzazi wake. Alikuwa anaumwa kwa KCMC. Amekuja na gari haraka haraka, twende. Tukapanda, tukaanza safari. Tukafika Machame, nikaomba, sema Mungu, haya maombi yataleta matokeo. Akaniambia usiku wa leo naondoka naye. Nikamwambia sasa naenda kufanyaje? Akaniambia wewe watie moyo. Sasa mtu amechoma mafuta yake na gari lake, alafu unaanza kumtia moyo barabarani. Kaambia lakini alitakalo Bwana, ndivyo namwambia, alitakalo Bwana litatokea. Sisi hatuna uwezo wa kuzuia mapenzi ya Mungu. Akaniambia kwani mtumishi umeonaje? Nikamwambia wewe jipe moyo katika Bwana. Ikafika saa 6 ya usiku akaondoka naye. Asubuhi akanipigia simu, kumbe ndio maana ulikuwa unanitia moyo mtumishi. Kwa nini sasa ungeniambia moja kwa moja? Akamwambia nitakwambiaje baba yako anakufa saa 6 ya usiku? Kuna saa mbingu zinakuambia mambo ya siri. Ndio maana maombi yanafunua mambo yaliyofichika. Maombi yanaleta vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vinaachiliwa moja kwa moja ndani yako. Unapewa neema ya kuvijua. Nami ninaomba Mungu aliye akuambie mambo mapya, akufunulie mambo mapya yale ambayo hayajafunuliwa kwako. Leo hii akufunulie, aendelee kukufunulia, lakini pia aendelee kusema na wewe juu ya mambo yajayo, juu ya siri zijazo. Anasema katika Amosi 3:7, amesema Bwana Mungu hatatenda jambo duniani bila kuwafunulia manabii wake, watumishi wake, siri yake. Okay, ondoka hapo, nenda kwenye Zaburi ya 25:14. Anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, watakatifu wamebeba siri ya ufalme ndani yao. Amesema Daudi, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Watakatifu maana yake walinzi wa eneo waliowekwa kulinda eneo, wamebeba siri za eneo. Sijui wewe umebeba nini ndani yako, sijui nini kinapita kwenye moyo wako. Nasema hawezi kutenda jambo bila kuambia. Kuna saa anafanya, anapita kwako, anakuambia kesho napita kwenye ukoo wa kwenu, kuna kitu nafanya. Napita kwenye usharika wenu, kuna kitu nafanya. Anapita akisema, hatufichi mambo ya sirini. Sasa sijui kama na wewe una mambo ya sirini ya Bwana, lakini ni maombi yangu jioni ya leo, Roho Mtakatifu akupe neema ya kuona mambo ya sirini, kufunuliwa mambo yaliyofichika. Kuna vitu vikubwa vinakuja, lakini lazima ufungue moyo wako kupokea mambo yanayokuja.
Lazima uiombe damu ya Yesu ikuunganishe na madhabahu ya ulimwengu wa roho, na ile madhabahu ya ulimwengu wa roho ikuambie kwa habari ya mambo yanayokuja, kwa habari ya vitu vinavyokuja. Kuna vitu ambavyo lazima uvijue, kuna vitu lazima mbingu zikuambie. Ndio maana wakati malaika wanakwenda Sodoma na Gomora, Mungu anasema nitamfichaje Ibrahimu mambo ninaenda kufanya? Maana yake walioko kwenye madhabahu, wanaohudumu kwenye madhabahu, mioyo yao imebeba siri ya Mungu ndani ya maisha yao. Na ninaomba jioni ya leo Mungu wa mbinguni asikufiche ambayo anataka kufanya juu ya familia yako, juu ya kizazi chako, juu ya uzao wako, kati ya wanaopokea habari, na wewe uwe wa kwanza katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako niweze kuomba.